Mtazamaji wa TBC, bado tupo ndani ya viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Nane Nane. Tuko hapa kukuletea matangazo yanayoendelea ndani ya mabanda tofauti tofauti, na leo hii tupo banda la FARMBASE Agro Machinery, banda ambalo limesheheni kila aina ya mashine zinazotumika kwa mfugaji na mkulima. Twende ndani ya banda hili tukajionee yaliyomo na tutapata kuwasikiliza wenyewe ni vitu gani ambavyo mwaka huu wamekuja navyo kwa ajili yako wewe mfugaji na mkulima. Fuatana nami mtangazaji wako Remi Yasinti mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa jina naitwa Bernard John Mwakaponda, nipo katika banda hili la maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro katika msimu wa 2024. Moja kati ya maonyesho yetu katika kampuni ya FARMBASE Company Limited tumewaletea mtambo mkubwa kabisa wa kisasa ambao unatengeneza silage machine. Huu mtambo special kabisa kwa wafugaji wakubwa, pia inaweza kuwasaidia wafugaji wadogo. Kama mnavyoona hapa, huu unaitwa silage machine. Kwa maana kwamba inatengeneza chakula ambacho kinaweza kudumu ndani ya miaka 5 mpaka 10, kwa sababu chakula chake kitengeneza huwa hakiharibiki hakiozi. Kama ndio hapa. Na hii hapa ni sehemu ya mixer. Hii ni mixer kwamba chakula chako nakimixia hapa na baadaye inachukua hii conveyor. Kama unavyoona hapa, conveyor inasafisha chakula chako mpaka hapa mpaka kwenda kwenye mashine ya mixer pale. Na hii humwezesha mkulima kuweza kupata na mfugaji kuweza kupata tija katika shughuli nzima ya mafanikio ya kuweza kunufaika katika swala zima la ufugaji. Na si kwamba unaweza kuwa una kiwanda kikubwa kama unavyokiona hapa, lakini mashine hii pia huwasaidia wakazi wote na nje ndani ya nchi kupata tija katika shughuli nzima za ufugaji kama unavyoona hapa. Na ni nyepesi kwa kuitumia na ni rahisi sana na haijakuwa complicated sana kwa sababu katika maelezo yake ni kwamba inajionyesha kabisa. Huu mtambo unapatikana katika banda la maonesho ya FARMBASE Company Limited hapa Nane Nane Morogoro ndipo inapopatikana. Na kama unavyoona hapa, hapa ndio sehemu ambapo chakula chote kinachotoka pale kinakuja kumixiwa hapa kuanzia kilo 25, kilo 50, na ni zero air. Tunapozungumzia zero air kwa maana kwamba chakula kinakuja kufungwa hapa ni kwamba kinakuwa kina hewa ndani. Sasa mtambo huu unaondoa hiyo hali ya hewa, ni kwamba baada ya kuweka mfuko hapo hapa, hapa ndio unapoteza mfuko hapa. Kwa hiyo inakuwa zero air. Zero air kwa maana kwamba inaondoa kitu chochote ambacho kiko ndani kwenye mfuko baada ya kupaki. Inakuja maeneo haya. Hapa ndipo inapokuja kufungwa kile kifaa. Baada ya kufungwa hapa ni kwamba huu mtambo unaona hapa unaondoa ile hali ya ndani kwamba kuna unyevunyevu na hali yote ambayo kuna wadudu hapo, inaondoa kule kwenye chakula kisichoharibika. Kwa sababu inaweza kuhifadhi chakula hicho ndani ya miaka 5. Kwa sababu msimu wote ule kwamba mvua zikikuwa hazina shida kwamba unakuwa na chakula cha kutosha kabisa ewe mfugaji wa mifugo yote hiyo. Lakini mtambo huu unapatikana hapa katika banda la maonyesho ya FARMBASE Company Limited hapa hapa Nane Nane Morogoro ndipo inapatikana na mara pengine popote pale. Hivyo wakulima wote tunasema muje mtembele katika banda la FARMBASE Company Limited. Muweze kupata mashine nzuri kabisa, silage machine ambayo inatengeneza chakula ambacho utakitumia ndani ya miaka 5 kisipoharibika, kwa sababu kutumia mtambo. Na ili uweze kunufaika ni kwamba lazima upate moja kati ya mtambo huu ambao unatengeneza silage machine. Unajua sasa hivi nchi inakuelekea wakati fulani hali ya hewa inabadilika, mvua zinakuwa hamna. Sasa mkulima unapohitaji kupata tija katika swala zima la ufugaji, lazima utumie mtambo huu ili kuweza kupata tija katika swala zima la ufugaji. Kama unavyoona hapa. Na hii inaweza kufanya kwa muda wa sekunde 20 kilo 200, yani inafanya package ya kilo 200 kwa dakika sekunde 20 kilo 200. Kwa hiyo inaweza kufanya kazi kubwa zaidi. Vile vile bado tuna bidhaa zingine. Tuna matrekta ambayo yapo katika banda la maonyesho ya FARMBASE hapa Nane Nane. Ili tuweze kupata fursa zote. Lakini FARMBASE Company Limited wamejitahidi kuangalia kwamba ili wakulima na wananchi wote waweze kujipatia moja ya trekta ambayo ni nzuri kabisa, ambayo inapambana na ardhi ya Tanzania na ni mkombozi, ambayo inaitwa Hatati Tractor. Hatati Tractor ndio mkombozi wa wakulima na huwezi kupata pengine popote hapa, ni katika banda la maonyesho 8 ndipo inapatikana trekta hii. Inaitwa Hatati. Ni trekta ambayo imesheheni vipuri vya kila aina, na mkulima yote akitumia trekta hii anakuwa ameweka pesa zake sehemu salama, yani kama vile umeweka benki pesa zako imekutunzia. Kwa hiyo ukinunua trekta hii aina Hatati unakuwa umeweka fedha zako sehemu salama, tofauti na trekta zingine ambazo za kuzitumia ambazo kwa msimu mmoja tu trekta imeharibika. Lakini FARMBASE ikatazama na kwa kina kwamba hapana, ili wananchi wa Tanzania waweze kunufaika, ni moja kati ya matumizi ya trekta ya FARMBASE ambayo ni Hatati Tractor, ndio mkombozi na suluhisho la wakulima nchini Tanzania na nje ya nchi. Sasa ewe mkulima, unangoja nini sasa? Njoo hapa katika banda la maonyesho Nane Nane ujipatie trekta nzuri kabisa yenye vipuri vya kutosha, imesheheni kila namna na ina tela tipa pale, kwamba ukiwa shambani huna haja ya kuchukua vibarua wako kufanya kazi, kwa sababu yenyewe tu pekee kimejitosheleza. Tuna mashine nyingine mtambo tofauti na huo. Ndugu wananchi, mnaweza kuangalia mkafurahia kuja katika maonyesho ya Nane Nane kujionea mtambo tofauti kabisa kabisa ambao kama nilivyoweza awali. Hapo ukiangalia tuna mtambo unaitwa mixer. Huu humwezesha mfugaji kupata tija katika swala zima la ufugaji, kwa sababu mtambo huu una mix chakula cha kila aina kama unavyoiona hapa, na inakuwa operated na tractor, na inafanya kilo 2000 kwa Kwa saa, kitu ambacho kuletea mtija ewe mfugaji. Nini inafanya? Hebu nitazame hapa mfugaji. Hapo ukiona hapa kuna mlango. Huu mlango special kama wale wakulima ambao wakubwa wamefuga ng'ombe katika mabanda, unaweka kwa line namna hiyo, sawa? Kwa hiyo mtambo unapita taratibu na trekta, unafungua mlango huu, unatumia hydraulic ambao unakuwa connected na trekta. Kwa hiyo sasa ukishafungua hapa, ina maana mabanda yako yashakuwa line pale. Kwa hiyo inapita na mwaga taratibu, taratibu. Kwa ng'ombe anapata kula vizuri kabisa, anashiba, anakupa tija katika utoaji wa maziwa mengi kwa wakati. Kwa hiyo huwezi kupata sehemu yote, lakini unapata katika kampuni ya FARMBASE Company Limited. Ndio wataalamu wa kuleta vifaa vya kilimo vya kisasa kabisa na kumletea tija mfugaji nchini na ndani ya nchi. Hapa hapa FARMBASE Company ndipo wanapatikana. Tunasema wafugaji wote, wakulima wote, njoo hapa katika banda mjitazamie bidhaa murwa kabisa ambazo zinapatikana hapa katika banda la maonyesho. Na baada hapo tutaondoka, tutakuwepo Dar es Salaam opposite na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, ndio tunapatikana, tunasema upande wa benki NMB. Kwa hiyo tunasema baada hapo tutakuwepo. Na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba hizi hapa. Ndugu watazamaji, 0767 452 272 au 0753 620 700. Namba hizo pia ukitupata unatupata pale kwa urahisi kabisa pale Ilala. Asante sana kwa elimu.
Mtazamaji wa TBC, hayo ndio mambo ya FARMBASE. Kama ulivyomsikia mtaalamu ameelezea kwa kina kabisa. Endelea kufuatilia vipindi vya maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu kama Nane Nane yanayoendelea kufanyika katika kanda mbalimbali. Na hapa Morogoro TBC tumepiga kambi kukuletea kila kitu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Remi Yasinti.